Ya jioni, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa SAVP Production. Karibu tena katika siku hii ya leo ambapo nahitaji tuendelee kujifunza katika mfululizo wa masomo yetu ya unabii. Nimekuwa nikijikita sana katika kitabu cha Danieli nikijaribu kufafanua siri za Mungu zilizofichika. Na leo kuna somo la pekee sana ambalo natamani tushirikiane pamoja nawe. Siku ya leo ninakualika kukaa kusikiliza kwa makini somo hili, lakini kabla ya kuanza tufumbe macho tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo ambapo umeruhusu tena tukafunue kweli zako. Ninakusihi kwa namna ya pekee, tumia kinywa changu, jitukuze, bariki msikilizaji katika Kristo Yesu, amina. Siku ya leo kuna somo ambalo nimelipatia kichwa kinachosema ufafanuzi wa ndoto. Nimekuwa nikijifunza na kueleza kuhusu ndoto ya Mfalme Nebukadreza kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Daniel sura ya pili. Na tunaona katika Daniel sura ya pili ya kwamba Mfalme Nebukadreza aliota ndoto akaisahau, ndipo akawaita waganga na wachawi na wasihiri na wenye hekima waliokuwa katika nchi ile ya Babeli ili wakaende kumkumbusha ile ndoto na kumweleza tafsiri yake. Lakini hawakuielewa kwa sababu ndoto hii ilikuwa imetoka kwa Mungu. Na mfalme alighadhabika sana baada ya kuwaita wakashindwa. Lakini Danieli mwisho wa siku alipoenda katika dakika za mwisho wakiwa karibu ya kuuawa, Danieli ndiye aliyeenda akaomba rehema kwa Mungu akiwa na wenzake watatu, na Mungu akamfunulia siri hii. Kuna kitu cha pekee ambacho natamani tuelewe. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 25 na mstari wa 14 ya kwamba siri ya Bwana iko kwa hao wamchao, naye atawajulisha wamchao matakwa yake. Wale wanaoweza kuelewa siri za Mungu ni wale wanaomcha Mungu. Hivyo ukitaka kujua siri za Mungu, kaa sawa, hakikisha ya kwamba unamcha Mungu. Wasiomcha Mungu hawawezi wakaelewa siri zake. Na siri za Mungu hizi, kwa sababu Mungu anatupenda, baada ya kutufunulia, hakika anatamani tuweze kuwa mawakala. Kwa lugha rahisi, tuwe mawakili, tuweze kutunza siri hizi, si kuzitunza kwa maana tusiwaeleze watu, lakini kuzihifadhi ndani ya mioyo yetu na kuishi maisha yanayoakisi siri tuliyofunuliwa. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu sana kwa neno lake, anaahidi katika kitabu cha Biblia Amosi sura ya 3 na mstari wa 7 akisema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii siri yake. Hivyo siri hizi za Mungu amekuwa akizifunua kwa wale wanaomcha, na hasa amekuwa akizifunua kwa manabii na hata wewe msikilizaji, kwa sababu Mungu amejidhihirisha sana sana katika neno lake. Ninakutia moyo kuamini ya kwamba unaweza ukaelewa siri hizi. Na siri hii ni siri ya namna gani? Leo tutaeleza siri ya ndoto, lakini siri ya ndoto ni kionjo tu, ni kitu ambacho kinatuchukua na kutupeleka katika sehemu iliyopana zaidi ya kuelewa siri ya Mungu, yaani siri za ukombozi. Na leo nina kitabu hiki, Biblia ya kisasa. Ninatamani nikusomee leo Biblia hii katika Kiswahili cha kisasa, katika kitabu cha Waefeso sura ya 1 na ule mstari wa 9. Natamani tuelewe siri ambayo Mungu anatamani tuielewe. Katika Waefeso sura ya 1 mstari wa 9 anasema, Mungu alitekeleza kile alichonuia, akatujulisha mpango wake uliofichika ambao alikuwa ameazimia kuutekeleza kwa njia ya Kristo. Hivyo hata ndoto hii ambayo leo tunahitaji tueleze tafsiri yake, kiini chake ni kutueleza siri inayopatikana katika Kristo Yesu. Hii siri ni namna gani? Hii ni siri ya ukombozi, jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu akaumba mtu kwa mfano wake, akaumba vitu vinavyoonekana, na jinsi hali ya dhambi ilivyoingia ulimwenguni na mpango wa Mungu wa ukombozi kumtoa mwanadamu. Mungu anatamani kila siku tuweze kuelewa siri hii ya ukombozi, na baada ya kuielewa siku kwa siku tuweze kuishi kama vile Yesu Kristo alivyotuelekeza hapa duniani. Hii ndiyo siri ya pekee. Sasa katika kitabu hiki cha Danieli Danieli alienda akafasiri ndoto hii kwa mfalme. Hata mfalme akafurahi sana, maana ni kweli ndicho alichokiota. Na kile alichokiota ni kwamba Mfalme Nebukadreza aliona sanamu kubwa sana. Sanamu hii ambayo kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi, kifua na mikono yake ilikuwa ya fedha, tumbo lake pamoja na tumbo lake pamoja na mapaja ya ile sanamu ilikuwa ni ya shaba, na katika miguu ya ile sanamu ilikuwa ni ya chuma. Kisha katika nyayo za miguu yake nusu ilikuwa chuma na nusu ilikuwa ni udongo. Na basi ukisoma vizuri Danieli sura ya 2 utaona Danieli akihubiri tafsiri ya ndoto hii vizuri, akimweleza mfalme Nebukadreza ya kwamba yeye ndiye kichwa cha dhahabu na kwamba baada yake ufalme mwingine utainuka ambao utaitawala dunia yote, ambao huu ufalme ulikuwa ni ufalme wa fedha. Na baada ya hapa ufalme wa fedha ungeinuka ufalme mwingine wa tatu ambao ungetawala dunia yote, ufalme ambao uliwakilishwa kwa madini ya shaba. Na kisha kungetokea ufalme mwingine ambao ungeitawala dunia yote, ufalme ambao uliwakilishwa kwa madini ya chuma. Lakini basi katika Danieli sura ya 7 ambayo leo natamani sana tuweze kujifunza ni kwamba Danieli sura ya 7, Mungu kwa sababu ya upendo wake aliendelea kumfundisha mtumishi wake Danieli kwa kumfafanulia tena maneno haya akitumia sitiari ya wanyama. Na hivyo wanyama wanaowakilishwa katika Danieli sura ya 7 wako wa aina 4. Katika Danieli sura ya 7 na mstari ule wa 4 ndipo tunamkuta mnyama wa kwanza akifafanuliwa. Danieli 7 na mstari wa 4 anasema, mnyama wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa kama ya tai. Kumbuka sanamu ile ilikuwa na madini 4. Lakini leo Danieli akaonyeshwa katika sura hii ya 7 kwa mfano wa wanyama. Mnyama wa kwanza Biblia inasema alikuwa kama simba naye alikuwa na mabawa ya tai. Mnyama simba ndiye anayewakilisha pia kichwa cha sanamu ile ambayo kichwa hiki kilikuwa ni cha dhahabu safi. Na unaweza ukajiuliza ya kwamba kuna uhusiano gani kati ya mnyama simba kufanana na kichwa cha sanamu ile kilichokuwa cha dhahabu. Ukweli ni huu ya kwamba huu ulikuwa ni utawala wa kwanza, yaani utawala wa Babeli ambao mfalme Nebukadreza alipoota ndoto ile alikuwa mwenyewe ndiye akitawala. Na basi katika kitabu cha Yeremia sura ya 4 na mstari wa 7, Biblia inatufafanulia vizuri ikieleza ya kwamba simba maana yake ni mfalme wa Babeli. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 4 na mstari wa 7 anasema, kama simba atokavyo mafichoni mwake, mwangamizi wa mataifa ameanza kuja, anakuja kutoka mahali pake ili kuiharibu nchi yako. Miji yako itakuwa magofu matupu bila kukaliwa na mtu yeyote. Simba kama simba atokavyo mafichoni mwake. Huu ni utabiri ambao Yeremia alikuwa akiutoa akiuelekeza kwa taifa la Israeli, kwa sababu walikuwa wamemwasi Mungu, na hivyo ujio wa Wakaldayo kwenda kuvamia taifa la Israeli ambayo wanahistoria wanakubaliana ya kwamba ni yapata miaka 605 kabla Kristo hajaja duniani. Ujio wa mfalme Nebukadreza ulitabiriwa kwenda kuvamia taifa la Israeli na kuwachukua mateka kule Babeli, na ujio wake ulifananishwa na simba, kama vile simba anavyotoka katika kichaka kwenda kuwinda, ndivyo ambavyo mfalme Nebukadreza alitoka kwa bidii, kwa nguvu kwenda kuteka taifa la Yuda. Kwa sababu hii, msikilizaji wangu, mnyama simba ambaye Danieli anaendelea kufafanuliwa, hata nabii Yeremia alifunuliwa. Haleluya! Na kwa sababu hiyo basi, simba huyu alionekana akiwa na mabawa ya tai, Kuwa na mabawa ya tai ni ishara ya kwamba alikwenda kwa kasi. Unajua tai ni mnyama anayeruka juu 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 sana, na basi mfalme Nebukadreza ama taifa hili la Babeli lilipaswa kwenda kwa kasi, kwa nguvu, ili kuweza kuteka taifa hili la Israeli. Na Habakuki hajanyamaza. Habakuki alifunuliwa jambo hili kama tunavyosoma katika Habakuki sura ya kwanza na ule mstari wa 6. Habakuki alioneshwa ya kwamba ufalme huu ungekuwa kama vile na mabawa ya tai. Soma pamoja nami katika kitabu cha Habakuki. Katika kitabu cha Habakuki sura ya kwanza na ule mstari wa 6 anasema, maana ninawachochea Wakaldayo, taifa lile kali na lenye hamaki, taifa lipitalo katika nchi yote, ili kunyakua makao ya watu wengine. Mstari wa 6, wao ni watu wa kuchukiza na kutisha, wao hujiamlia wenyewe nini haki na adhama. Farasi wao ni wepesi kuliko chui, wakali kuliko mbwa mwitu wenye njaa. Wapanda farasi wao watoka mbali, waruka kasi kama tai arukavyo mawindo. Mtazamaji wangu, walitafsiriwa hawa watu, walitabiriwa ya kwamba watakuwa ni hodari na kwamba watakuwa wakiruka kama tai. Na ndiyo maana Danieli alioneshwa mnyama kama simba, lakini akiwa na mabawa kama ya tai. Mnyama huyu simba ndiye aliyewakilisha taifa lile la Babeli. Lakini baada ya hapo, katika Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 5 tunaona, ama kuelekea mstari wa 6, utaona tena mnyama mwingine akielezwa mwenye mfano wa dubu. Katika Danieli 7 mstari wa 5 anasema, mnyama wa pili alikuwa kama dubu ambaye upande wake mmoja ulikuwa umeinuka, kinywani mwake alikuwa na mbavu tatu alizozishikilia kwa meno yake. Sauti ikamwambia, haya, kula nyama nyingi kadri uwezavyo. Kwa hivyo mnyama wa pili alikuwa na mfano wa dubu na upande mmoja ukiwa umeinuka, na pamoja na kwamba upande mmoja ulikuwa umeinuka, alikuwa na mbavu tatu katika kinywa chake, na akaambiwa, inuka ule nyama tele. Mnyama huyu mwenye mfano wa dubu anawakilisha utawala wa Waamedi na Waajemi. Pamoja na kwamba alikuwa akiwakilisha utawala wa Waamedi na Waajemi, Waamedi chini ya mfalme Dario na Waajemi chini ya mfalme Koreshi, ambao hao walitawala kwa nyakati tofauti. Upande mmoja unaonekana ukiwa umeinuka, ikiwa na tafsiri ya kwamba katika Waamedi na Waajemi taifa moja lingeinuka, lingekuwa na nguvu kupita taifa lingine. Lakini mnyama huyu alionekana akiwa na mbavu tatu katika kinywa chake, mbavu tatu katika mdomo wake kwa Kiswahili cha kisasa. Maana yake ni nini? Ni kwamba wakati Waamedi na Waajemi wanakwenda kupambana ili kung'oa taifa la Babeli katika mamlaka yake, kuna majimbo matatu yaliyoathirika sana na vita. Na kwa sababu majimbo haya matatu yaliathirika na vita, ndiyo maana yaliwakilishwa na mfano wa mbavu tatu. Na Waamedi na Waajemi, historia inaonyesha ya kwamba walitawala zamani sana kabla Kristo hajaja duniani. Na mnyama wa tatu ambaye Danieli aliona katika njozi zake akiwa amelala, alifananishwa na chui. Na chui, mnyama chui tunapata katika mstari wa 6. Danieli sura ya 7 mstari wa 6 anasema, baada ya hayo nilimuona mnyama mwingine, huyu alikuwa kama chui mwenye mabawa manne ya ndege mgongoni mwake, alikuwa na vichwa vinne na alipewa mamlaka. Mnyama mwenye mfano wa chui anawakilisha utawala wa Wayunani. Na utawala wa Wayunani umefahamika sana hata katika historia kupitia kwa kiongozi wake Alexander Mkuu. Mnyama huyu watatu ambaye pia anawakilisha taifa la Uyunani, ambaye pia anawakilisha tumbo na mapaja ya ile sanamu iliyokuwa ya shaba anawakilisha utawala wa Wayunani. Na Wayunani walitawala dunia yote. Ukisoma katika historia utaona katika miaka ya 331 kabla Kristo hajaja duniani ndipo Wayunani walikuwa wakitawala, na walitawala dunia yote wakiwa wameweka tamaduni zao, na alama ya utawala wao huonekana hata leo kwa vitu ambavyo walivianzisha na vitu vinavyoendelea. Lakini basi baada ya hapa Danieli akaona katika ndoto mnyama mwingine ambaye mnyama huyu hakufananishwa na kitu kingine chochote. Mnyama huyu alimstaajabisha sana Danieli. Hata Danieli mwenyewe alitamani kujifunza habari zake. Na mnyama huyu amefafanuliwa si tu katika kitabu hiki cha Danieli, lakini hata katika kitabu cha Ufunuo kule mnyama huyu anaendelea kufafanuliwa zaidi. Katika Danieli sura ya 7 na mstari wa 7 anasema, kisha katika maono hayo yangu ya usiku nikamwona mnyama wa nne wa ajabu na wa kutisha, mwenye nguvu sana. Huyu alikuwa na meno makubwa ya chuma ambayo aliyatumia kula na kuvunjavunja, na mabaki aliyakanyaga kwa nyayo zake. Alikuwa tofauti na wale wanyama wengine watatu, kwani alikuwa na pembe 10. Nilipokuwa naziangalia hizo pembe, niliona upembe mwingine mdogo ukiota miongoni mwa zile 10, ili kuupa nafasi upembe huu. Zile pembe nyingine 3 ziling'olewa pamoja na mizizi yake. Ulikuwa na macho ya binadamu na kinywa kilichotamka maneno ya kujigamba. Katika Kiswahili cha kisasa anasema ya kwamba mnyama huyu alikuwa na macho, lakini mnyama huyu pia alikuwa na kinywa, na kinywa hichi kilikuwa kikinena maneno ya kujigamba. Katika Kiswahili tulichokizoea anasema ya kwamba mnyama huyu alikuwa na kinywa kilichokuwa kikinena maneno ya makufuru. Mnyama huyu wa nne alikuwa tofauti kabisa na wale wanyama watatu. Mnyama huyu alikuwa na nguvu mfano wa chuma. Mnyama huyu alikuwa na meno ya chuma. Mnyama huyu alikuwa na pembe 10. Mnyama huyu wa nne wa ajabu na wa kutisha, msikilizaji wangu, ndiye anayefananishwa na miguu ya ile sanamu ambayo mfalme Nebukadreza aliota akaona na kumbuka ya kwamba sanamu ile miguu yake ilikuwa ni ya chuma. Na mnyama huyu pia anafananishwa na chuma, akiwakilisha utawala wa nne ambao ungetawala dunia nzima. Sasa watu wengine wanashindwa kuelewa siri hizi. Wengine wamekuwa wakifundisha vibaya. Wengine wamekuwa wakifikiri ya kwamba katika siku za mwisho mnyama fulani atatoka baharini. Lakini Biblia inafafanua, na Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu anatupenda, anatamani tuelewe siri zake, ametufunulia nini maana ya wanyama hawa. Na hivyo basi, ninatamani nikuchukue katika Danieli sura ya 7 na mstari wa 17 ili tuweze kutazama jinsi ambavyo Biblia inajifafanua yenyewe ikitupa tafsiri ya wanyama hawa. Katika Danieli sura ya 7 na mstari wa 17 kwa Kiswahili cha kisasa anasema, wanyama hao wakubwa ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Aha, kumbe tunapozungumzia wanyama ni wafalme wanne watakaotokea duniani, kama ambavyo Danieli alimfafanulia yule mfalme Nebukadreza ya kwamba sanamu ile ilikuwa ikihusu ufalme na utawala na uongozi utakaotokea duniani, ndivyo ambavyo Mungu aliendelea kumfunulia kama alivyomfunulia kipindi kile wakiwa katika sala, ndivyo ambavyo Mungu aliendelea kumfunulia akimweleza jinsi wafalme hawa watakavyotawala duniani. Na si kwamba walitawala wakafikia kipindi fulani, lakini mnyama huu, hawa wanyama watatu waliondolewa mamlaka yao, lakini mnyama huyu wanne ataendelea kutawala mpaka mwisho wa wakati. Kwa nini ataendelea kutawala mpaka mwisho wa wakati? Kwa sababu mnyama huyu ana kinywa, lakini mnyama huyu pia ana macho. Sasa katika mambo ya kiroho unatakiwa ukae sawa. Unatakiwa ukae sawa kuelewa mambo haya. Tunapozungumzia mambo ya kiroho, unaposikia ya kwamba utawala wowote ule duniani una kinywa. Kinywa kinamaanisha mamlaka. Yaani kina uwezo wa kunena, Kina mamlaka ya kusema na kuwalazimisha ama kuwatiisha watu wa dunia kutokana na kile ambacho ufalme huu unakinena. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 3, Yakobo anatuonya.